مسلما كنت وأبقى مسلما، تشهد الأرض بهذا والسماء. مسلما كنت وأبقى مسلما، تشهد الأرض بهذا والسماء.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, katika yale mambo ambayo yanapelekea ujamaa na udugu kuendelea kudumu, kupendana na kushirikiana, basi adduau fima bainakum, ni kuombeana dua baina yenu. Ndugu zangu katika imani, kama mnavyojua, adduau mukhul ibada, dua ndiyo asili, ndiyo asasi ya kila ibada. As-sala dua, sala ni dua, na mengine yoyote yanakwenda pamoja na dua. Zaidi ya hayo pia najua ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema ya kwamba dua zinazokubalika zaidi kwa Allah subhana jalla jalalu ni duaul ghaibi, dua inayoombewa watu wanayoombeana hali ya kuwa mmoja hayupo na mwingine. Yani mtu kamkumbuka kakake akamwombea dua, Mwenyezi Mungu amhifadhi, wazee wake akawaombea dua, na mambo mbalimbali yanayoendelea akaombea dua. Na dua kama mnavyojua ni dalili miongoni mwa dalili za kujulisha kwamba huyo mtu ni mwema. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam mfano katika jambo moja imekuja inasema ya kwamba mtu atakapokuwa amefariki amali zake zote zitakuwa zimekatika isipokuwa mambo matatu. Katika yale yaliyotajwa, waladun salihun yad'u la, mtoto mwema atakayeendelea kumwombea dua. Kumwombea dua kwa maana mtu akiwa anamwombea dua mzee wake peke yake ajulikana kwamba huyu mtoto ni mwema, kwa nasu ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo tuombeane dua fima bainana, hasa jamaa zetu, kwamba Mwenyezi Mungu awape kadha, awape kadha. Na pale mtu anapopewa kitu, anaposaidiwa kitu, alikwa katika kitu, basi ajitahidi katika kuombea dua jamaa zake, kwani ni katika mambo ambayo yanazidisha mapenzi na yanazidisha huruma na yanaleta ule muunganiko wa kifamili baina ya wale wenye kuombeana dua. Na Allah subhana jalla jalalu katika Qurani kabainisha ya kwamba uduuni, niombeni, astajib lakum, nita kujibuni. Na Allah mtukufu mwenyewe anasema fa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, kwamba mimi nipo karibu pale ambapo muombaji anaponiomba. Kwa hivyo mengi katika harakati zetu, nyingi katika harakati zetu, au mingi katika mafungamano yetu, tuyafungamanishe na kuombeana dua fima bainana. Tuombeane dua baina yetu ya kheri, tuombeane dua baina yetu ya mambo ya uzuri, tuombeane dua baina yetu ya Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima katika dini, dunia na akhera. Tuombeane dua ya kuondoa mabalaa, tuombeane dua ya kuteremsha riziki, tuombeane dua mbalimbali ambazo tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu fikum, faidika na mauidha.
مسلما أحمل للناس الهدى، وكما عشت سأبقى مسلما. فاجعل اللهم مني مسلما، فاجعل اللهم مني مسلما.